Unaweza ukaamka asubuhi vizuri kabisa, wewe mama mke, tunakuita mchapakazi kule nyumbani kwako. Umeanza na sebleni, umeanza kusafisha masofa, umesafisha sofa moja ukahama, hujamaliza masofa, umesafisha moja ukahama. Hivyo kwa nini nisiende kutayarisha tu chakula huku huku kinaiva huku unaendelea. Unaenda jikoni, ukienda jikoni umeenda kwa nia ya kuchemsha nyama, unakuta vyombo vichafu. Ngoja kwanza nianze hivi vyombo vichafu. Kumbuka umeanzia wapi? Kwenye sofa. Sofa umeliacha liko halijaisha. Umehama, umeenda jikoni, umeenda kwa nia ya kuchemsha nyama, umekuta vyombo vichafu, umeamua kuanza kuosha vyombo. Vyombo vijaisha, sabuni imeisha, umeamua ngoja niende store kufuata sabuni. Umeenda store, umekuta mbona store haijakaa vizuri, umeanza kupanga store. Kuanzia kwenye sofa, jikoni kuchemsha nyama, hujachemsha sofa, hujamaliza sebule, hujamaliza kusafisha, iko nusu. Nyama hujaanza kuchemsha, vyombo ulianza na sabuni, umepaka sabuni, hujamaliza, uko store unasafisha store. Tena hapo kinaweza kaja na kingine kabisa, ukasikia unasafisha store, mara umebanwa na haja, unakimbia toilet. Ukifika toilet, kichoo unacho leo hakijakaa vizuri, mbona kinatoa harufu? Unaanza kutafuta hapi kiko wapi, ngoja nisafishe choo. Kule umeacha vitu msururu. Huyu mtu hatumsifii kwamba ni mchapakazi, hata kama atakuja kumaliza sio saa ngapi, kwa sababu unatakiwa kwanza kwenda na muda na vitu havitakiwi kuwa nusu nusu. Kwa nini vitu viko nusu nusu? Kwa hiyo sio kufanya vitu vingi kwamba ni ishara wewe sio mvivu. Watu wako pia rohoni. Amesema ngoja niingie kusoma neno. Anaanza kusoma neno. Akisoma neno, ngoja nipitie mahubiri fulani. Neno hajamaliza. Alikuwa amejiwekea asome neno hata sura tatu. Hajamaliza, labda akasoma sura moja. Anahamia kwenye mahubiri kule YouTube. Anasikiliza. Baadaye lakini ngoja nisome kitabu. Mahubiri hayajaisha, ameishia dakika 5. Neno halijaisha, ameishia sura moja, alikuwa anataka asome sura 3. Ametoka kwenye neno, yuko kwenye kitabu. Kitabu nacho akisoma baadaye anaweza kuwa zao niingie kuomba. Hajamaliza neno, hajamaliza mahubiri, hajamaliza kitabu, yuko kwenye kuomba. Huyu mtu ni mvivu wa kufikiri. Kama wewe ni mmoja wapo, jua kwamba ni mvivu wa kufikiri. Amen. Haleluya. Kuna watu anauza nguo, ni fundi sofa, Ana nini tena? Mama ntilie wa kishua, yeye huyo huyo. Ana hardware, huyo huyo. Analima matikiti, yeye huyo huyo, alafu ameajiriwa. Perception ya kwenye jamii tutasema huyu mtu ni nini? Chapakazi. Nani wanaoita? Jembe. Anasifiwa mwanamke wa shoka huyu. Tena wanaanza kutaja kimoja kimoja. Kwanza fundi sofa, analima matikiti, ameajiriwa, ni mchapakazi kweli kweli. Kinachotuambia kama wewe hauna uvivu wa kufikiri ni matokeo. Yesu asifiwe sana. Umefanya vyote hivyo afu hatuoni matokeo, unarudi nyuma. Matokeo ni kwamba nini? You advance. Vyote unavyovifanya you advance. Kama umelima matikiti mwaka jana ulilima ukapata ukavuna roli moja, mwaka huu umevuna nusu roli, hakuna matokeo. Una uvivu wa kufikiri. Ni heri uende kitu kimoja ambacho unajua nitafanya na nitapata matokeo bora kuliko kujilimbikizia mavitu mengi halafu bila matokeo. Kwa mtu wa aina hii ni mvivu wa kufikiri unless analeta matokeo. Kama hakuna matokeo, wewe ni mvivu. Haijalishi umepata na ile nini trophy kwamba wewe ni mwanamke wa shoka. Hiyo mwanamke wa shoka umekuangalia, lakini mwenyewe unajua hali yako huku ndani. Napambana, ndio napambana, wanamuita mpambanaji. Ni mwanamke mpambanaji huyu, mwanamke wa shoka. Kwa nini? Anafanya vitu vingi yeye peke yake, lakini hamna mazao, hamna matokeo. Title ya bure, akili haiwazi, akili yako imelala, ni mvivu wa kufikiri. Na kama ni mvivu wa kufikiri, hakuna namna unaweza kuendelea.
Unaweza huyu kumwona huyu mtu ambaye anafanya vitu vingi hana hata maendeleo, ni yule yule, miaka nenda miaka rudi. Kama ulikuwa una produce, kwa nini tusione mabadiliko kwako? Amen. Haleluya.